2007 was bloody. It can never happen again as long as God gives us breath. We will never allow damu ya wananchi imwagike kiholela, na ndio sababu tunasema we will deal with you at the ballot. And this is where we also say we know kwamba hii serikali inanuia wakishindwa wakatalie pale. Si mulisikia jamaa akisema hawezi kuachia mpumbavu kazi. Sisi ni wapumbavu? Hey. Hey, imagine. Tunajua kuna wengine wana nia mbaya. Tukielekea uchaguzi next year, wanataka kuprofile tena, kuprofile jamii ya wale ambao walipigania uhuru. We will not allow you to do so. We will not allow you, whoever you are, a misguided cabinet minister, uanze kuprofile a community na kutumia the word profiling in a negative sense. Na huku tunajua wakati Uhuru Kenyatta alikuwa president, kabla atoke kwa mamlaka, bei ya mafuta haiwahi kufika shilingi 200. Kwa hivyo ya nini kusema ati wa matatu hawakulala wakati huo, hawakugoma? You want again to profile the Mount Kenya community, which has been expanding in leaps and bounds. We will not allow you, Mr. William Ruto, to profile any community in this country. There will be no profiling. Nobody will profile the communities in the northeastern wa Somali. Nobody will profile the Luhyas. Nobody will profile the Kalenjins. Nobody. If you seriously know that this is a different nation, you will have to toe the line. We will not allow you. Wakenya hawajui hata kesho itakuwa vipi. Bei ambayo haijawahi kusikika ya mafuta, na hiyo bei ya mafuta inaandamana na gharama kubwa ya maisha. Jana nilimwangalia mama moja ambaye anauza machungwa yake kwa matatu stage. Akasema, sasa hii machungwa yangu siwezi hata kuuza kwa sababu hakuna abiria, watu wanakuja wanaingia kwa hii matatu, alafu ananunua hiyo machungwa yangu. Sasa angalieni, hakuna abiria na mimi sina namna. Huyo mama anazungumza, alizungumza kwa niaba ya kina mama wengi wa Kenya hii. Ni kweli si kweli? Wangapi wamefinyiliwa na hii serikali? Hii serikali iende isiende? The Constitution of Kenya ambao ni urithi kamili tulipatiwa na rais ambaye amelala, Mwai Kibaki, na ambaye mimi nilifurahi kabisa kumtumikia kama deputy vice president wa Kibaki. Wakati huo uchumi wa Kenya ulipanda juu marudufu, over 7% GDP growth. Hii ndio sasa hawa jamaa wameharibu na inflation na mafuta kali. Tumesema hii kitu, my brother JB Muturi will talk to you about the so-called G to G arrangement. Ufisadi mtupu. Na ndio mafuta landed cost hapa inakuwa juu kwa sababu mtu fulani lazima apate commission yake huko Uarabuni kabla ya mafuta kuingia Kenya. Tunajua haya yote, tunajua. We will come in strong opposition this time as United Alternative Government. And we also say hatutakubali wizi wa kura. We are saying today ni tarehe 23. Again, JB Muturi will address this issue. Smartmatic contract yao iliisha tarehe 21. Kwa hivyo IEBC, muwe tayari to bring in other software developers wengine in consultation with all the stakeholders to make sure the next election, uchaguzi unaokuja, utakuwa wa haki, hautakuwa wa wizi. Wakenya wamechoka na kura ya wizi. Never again are we going to accept mambo hayo.